Mtazamaji, taka tuende moja kwa moja kwa mazungumzo, lakini nataka nielekee Narok tupate maoni yao, alafu tuje tuanze na Sophie ambaye ndio ameungana nasi kwa sasa.
Ni takriban mwaka mmoja baadaye, baada ya kifo cha Eric Shieni aliyeaga dunia miongoni mwa wenzake huko jijini Nairobi walipokuwa wakipinga mswada wa fedha wa 2024 2025. Na hii leo nimekutana na mamake nyumbani kwao na ameelezea anayopitia.
Wakati huu sasa ni mwaka mmoja tangu Eric auawe, na mimi nimewachia mambo yote Mungu. Yeye Mungu atatutetea, na Mungu mwenye aliua Eric, nashukuru Mungu kwa ajili nilimuona, na ninaomba Mungu asikawahi kupata amani, kwa sababu aliua mtoto wangu na hakukuwa na silaha yoyote. Na sasa sisi tukiwa familia, watoto wangu, sisi tumewachia Mungu kila jambo, maana Mungu anaishi na yeye hutetea wanyonge. Kwa hivyo ninajua Mungu atatutetea na atatupigania na atalipisha yeye mwenyewe, kwa ajili sisi hatuwezi kulipisha, lakini Mungu aliye juu yeye hulipisha. Kwa hivyo sisi tumemwachia Mungu ule aliyemuua Eric. Kwa hivyo ni mwaka moja tangu atuache, na tunashukuru Mungu, bado tunamuomboleza. Hatuna la kusema. Alikuwa amemaliza tu shule, amegraduate, alikuwa akiongojea kazi na ndio alikuwa tegemeo letu, lakini kwa ajili wameona wamuue, hatuna la kusema, bali tunashukuru tu Mungu kwa kila jambo, na tunawachia Mungu kila jambo, yeye mwenyewe atutetee. Ninataka tu kuambia wajane wenzangu, tujiweke mbele za Mungu. Kwa hivyo ukiwa mjane na ulipoteza mtoto kama mimi, nataka tu kukutia moyo, kukuambia ya kuwa tumtegemee huyu Mungu, maana yeye atatutetea. Yeye ndio mume wetu, yeye ndio baba ya watoto hatima. Kwa hivyo tukae tukimuongojea Mungu. Yale yote ambayo tumetendewa, Mungu atatutetea mwenyewe. Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Ololulunga wamekuwa wakiniombea, Bishop wamekuwa na mapasta wamekuwa wakiniombea. Kanisa letu la Full Gospel haijatuacha, imetukaribia kila wakati na kutufariji. Ndiposa hata siku ya leo tuko na nguvu kwa ajili wametushikilia. Hawa ndio wametushikilia, hatuna mwingine ambaye ametushikilia mbali ni kanisa. Wamekuwa wakitukaribia na kutuombea kila wakati. Kwa hivyo ninashukuru sana Wakristo pamoja na bishop wetu na mapastors wetu.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baada ya kupata maoni kutoka Narok, ndugu zangu ambao niko nao hapa studioni, naona tuna kama dakika 5 ama 6 za kumalizia. Na nitajaribu kuzigawanya kitu tumpe pengine kama mbili Sophie, alafu tutoe moja moja kwa kila mmoja wenu kauli yake ya mwisho. Sophie, na kukaribisha, pole kwa kuchelewa, lakini wakati mwingine utafika mapema sio?
Pole pia kwa kuchelewa kwangu, lakini sijui wataka niseme nini.
Nataka tuzungumze tu kuhusu maandamano kwa ujumla.
Kitu ambacho nataka kusema ni kuwa sisi kama vijana na wale ambao sana sana tunajitokeza kusema kuwa tumekataa hali ambayo inaendelea sasa hivi, kile ambacho tunataka ni nchi ambayo inafanya kazi. Elimu inafanya, maneno ya afya yanafanya, yani maisha ya Mkenya wa kawaida ni maisha ambayo ni mazuri, yani hayana shida sana kwa yale mambo ambayo ni ya msingi kwa kufanya maisha ya mtu yawe mema. Ningependa kusema kuwa sisi hatuogopi kukua barabarani. Wao watakuja na silaha zao, sisi tutaenda sisi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio atatulinda. So hiyo Wednesday ambayo Jumatano ambayo ni siku inayokuja, tunasema kila mtu ajitokeze, tusaidiane kupigania nchi ambayo tunataka kuiona. Siku za usoni za tutegemea sisi.
Naje kama kuna ule mwanya wa kuitwa katika kikao na baadhi yenu kuitwa kikao na serikali kuweka mambo mezani, mko tayari kwa hilo ama muda huo ulisha?
Hatutaki kuenda kwao, muda umefika, ni wao waje kwetu.
Kwa hivyo kama wanataka kuzungumza na sisi, waje Wednesday barabarani, tutakuwa wengi sana by the way.
Naam. Sasa watazungumzaje na nyinyi?
Wanaweza kuja vile ambavyo wamezoea juu ya magari, kwenye microphone, watuzungumzie, tutawasikiza. Lakini sisi twende kwao, huo muda ulishaisha. Sasa ni wao waje kwetu sisi, ambapo tuko, waje kwetu wazungumze na sisi kwa lugha ambayo tunaelewa, si lugha ya ahadi ambazo hazitimizwi, hapana.
Oh, sema kitu. Mako huko dakika kwa moja, twende kwa wakili.
Nafikiri naye pia anakubaliana kwamba kuna haja ya mazungumzo, kwa sababu hata kuwe na vuguvugu, mwishoni hiyo haya yote yataishia katika mazungumzo fulani, kwa sababu nchi haijengwi kwa vurugu. Nchi yanajengwa, ile vurugu tu ni ya kuleta
Na sijui mbona hao watu hupenda kutuona kama wenye vurugu.
vurugu, ama niseme hata maandamano haya ni ya kuleta tu ile hisi ama kuleta ile agency ya kuzungumza. Lakini niseme hivi Rashid,
Ukubaliana nachokisema. Bala umwangalie.
Hapana, hata ukituona tukienda nje barabarani hatuna vurugu. Jumanne iliyopita waliokuwa na vurugu ni wale ambao walikuwa wameshikanishwa na Sakaja waje barabarani. Waliokuwa na vurugu ni polisi. Sisi hatuna vurugu. Sisi tuna placards, tuna hanchifu, tumetoka barabarani kutetea haki zetu. Hatuna vurugu. Vurugu ipi?
Rashid, acha ni mawazo yangu ya mwisho ni kwamba haya, nafikiri wote tunakubaliana kwamba kuna haja ya mazungumzo. Baada ya haya yote yatakapotokea, tunakubaliana kwamba tuna nchi la kulinda, na nchi inapolindwa kwa amani tunakubali kwamba kuna haja ya kuzungumza.
Naam.
Ya mwisho niseme hivi Rashid, na ni jambo ambalo tulizungumzia tukiwa nje.
Naam, tuna dakika mbili kwa kumalizia, sekunde kadhaa ndio tuwape wenzako dakika moja moja.
Hulka. Naam, hulka ya Wakenya ni kwamba haya yote wasiweze kuyasahau tu baada ya muda, baada ya June 25th tena warejelee, kwa sababu nilimsikia Hussein akisema kwamba wabunge hao ni ati walikuja kwa njia isiyo halali. 144 members of parliament were retained. Kumaanisha nini? Wakenya ni wale wale tu watapiga kelele, lakini mwishoni watakubali tu wao viongozi waliopo.
Wakili Joshua.
Wakenya wenzetu, Jumatano June 25th tunapigania haki yetu, tunapigania uhuru wetu, tunapigania uchumi wetu, tunapigania elimu, tunapigania our health, na hivyo vitu vyote tunapigania uongozi bora. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwe part of this history. We are making history because we are making a turning point as a nation. Mkuje nyinyi wote, tutokee maandamano.
Naam.
Tutakuwa tunaimba kwamba na katiba yetu
Wakenya, Wakenya, katiba yetu Wakenya.
katiba yetu wa Kenya tutekeleze, na uhuru wetu wa Kenya,
Wakenya, Wakenya, uhuru wetu Wakenya tupiganie.
tu wa Kenya tupiganie, na wamama wetu,
Wakenya, Wakenya,
wamama wetu wa Kenya tuwatetee. Karibuni June 25th, tupiganie Kenya yetu.
Shakira, kauli yako ya mwisho.
Ni kusisitiza wananchi wote wajitokeze katika maandamano ya June 25th, sana sana ku remembrance kwa wale vijana wote ambao walipoteza maisha yao mwaka uliopita hadi sasa, na wengine wengi wamenyanyasika chini ya serikali hii.
Naam.
Na serikali ambayo inafanya kazi, serikali ambayo inazingatia majukumu yake, haihitaji kutetewa, haihitaji mtu kusimama mbele na kusema sikizeni.
Naam.
Serikali inafanya kazi. Tunafaa kuwa tukiona na tukihisi katika maisha yetu ya kila siku.
Na kwa ndio au la, kile kiti cha ama ndoto ya kuwa mwakilishi mwanamke Nairobi ipo?
Bado tunafikiria, tunapiga hizo hesabu.
Na kiwa tayari njoo maskani tuje tuzungumze. Ama kwa sasa hivi taka tuweze kukamilisha mazungumzo mazuri. Tunafurahi imeweza kujieleza kinaga ubaga cha kusikia, viongozi wamesikia. Maka, huko nyimbo pia kwa unaijua?
Hapana, hatupiganii independence jamani.
Anasema alikuwa unaijua huu wimbo. Hujui? Oh, sasa mtazamaji.
Nusu sekunde.
Maandamano yawe ya amani tafadhali.
Anajua, ameambiwa
Nusu sekunde tu.
Anayojua.
Na mtazamaji nasema asante sana, maana kwa kujua kama unajua ni ujue kwamba vipi uliuimba miaka ile na sasa hivi wenzako kuimba ulikuwa unaona hata hutaki kuwatizama. Lakini nasema kwamba ndicho wanachoamini, na katika runinga yetu wa Citizen tunampa nafasi kila mtu kueleza kile ambacho anaamini. Kwa nafikiri kwamba jukumu letu ni kwamba wale ambao wametwikwa majukumu ya kiserikali wamesikia walichosikia, na kwa hivi sasa ni wao kuwajibika kuhakikisha kwamba mwafaka unapatikana. Nafikiri tukimaliza nitawachia tu na wimbo wenu wa amani tukimaliza kipindi chetu.
Tuimbishe.
Katiba yetu
Wakenya, Wakenya, katiba yetu Wakenya, tutekeleze.
Na uhuru wetu.
Wakenya, Wakenya, uhuru wetu Wakenya, tupiganie.
Na vijana wetu.
Wakenya, Wakenya, vijana wetu